Leo tuko na baba nani?
Batikayo, Rasta Safi.
Baba Kian.
Kulikuwa na baba Taraji hivi nyuma, sasa hivi kuna mtoto mpya
Kian.
Yeah.
anaitwa
Kian.
Kian.
Baba Kian.
Baba Kian.
Baba Kian.
Kian. Kian. Sisi Waingereza unaweza Kian. Yaani K
Baba Kian, new baba in town.
Mwingereza wa eneo lipi babu?
unaitafuna Kian. Lazima uiwekee swaga hivi hivi utaita kama shangazi Kian. Shangazi unaharibu majina ya watu.
Aya, tuko na Baba Kian.
Na shangazi Sofia tuko naye.
Baba mpya, lakini haimaanishi kwamba wale wa majina yaliyotangulia sio ya
Yote yanafaa, lakini Waswahili tuna usemi wetu kipya kinyemi.
akijaga mtoto mpya jina linabadilika.
Unajua linakuwaga hivi. Huyu ambaye yupo sasa hivi na mama yake mpya. Kwa hiyo jina hili linaweza likakaa sana la Kian. Umeelewa?
Kwa sababu ya mama eh.
Mama mpya, sio mama yule yule. Ukiwa mkizaliwa mama mmoja inategemea Mzwanda anaweza akachukua jina la mama au yule wa kwanza.
Au ule wa kwanza kweli anachokea Swahili.
Umeelewa? Lakini kila mtoto na mama yake, huyu ambaye ana nani sasa hivi ndio jina lina Kian. Umeelewa? Kila mtoto na mama yake. Sasa wewe ambaye ulikuwa nani mama huyu wa mwisho, mtoto wake ndio Kian.
Mbona kama hapo unapatumia sana?
Alafu anapapalilia.
Ni Kian, mama Kian. Sasa hivi mama Kian kana namuona. Huyu bwana juzi nimemuona ana mikungu ya ndizi, mkuku wa kienyeji.
Naenda kupeleka kwenye mitori.
Huyu anapilika huyu. Ana ugeni nyumbani, huyu anapilika kwa ajili ya supu ya mama.
Asi ndo ana mtoto mpya, mtoto mchanga, ana siku kadhaa bado.
Yeah, ana siku kadhaa.
Mwambie amnyonyeshe, mwambie amnyonyeshe sana maziwa ya mama.
Anamnyonyesha sana.
Maziwa ya mama hayana madhara yale, ndo safi sana. Kian anyonye maziwa ya mama.
Kwa hiyo hiyo zote utakazokuwa umeona ni kwa ajili ya supu, maji maji fulani ya moto.
Supu we. Baba Kian anapilika.
Peti Imani, karibu.
Asante sana Dina.
Wakuache.
Kwa mara nyingine tena kwenye Uhondo.
Baada ya muda ni miaka mingapi?
Tangia tuko kule.
Muda, tujapiga naye story muda mrefu.
Takriban kama naweza kafika hata miaka 30.
Miaka mitatu, miaka minne hivi, mitano.
Yani afa ni kama ndo sehemu yangu ya kuja
Ya kuja kujiachia.
Afu
kutoa hukumu zangu.
tuna bahati naye, sio tuseme bahati nzuri au mbaya. Wakati tunafanya naye interview ya kwanza alikuwa akatoka kuachika pia. Ila mara hii tunafanya naye mchumba wa mtu.
Anasema hatukupata bahati wakati ameanza mahusiano ya mama Kian.
Sema sasa, unajua huyu naye ana mambo ya ajabu. Wakati ule tufanya naye interview akasema nimeacha, nimetoa na talaka tatu nini nini.
Tatu.
Nani?
Tukajisemesha.
Tukaongea maneno, usijali Mungu atakupa mwingine na nini na nini.
Baba Kian?
Alipata pale katikati yule mwenye macho makubwa maregevu.
Akaja akawa na mtu mmoja yuko naye bize. Yule dada anaitwa nani yule?
Hujamuona huyo ana macho makubwa? Jina jamaa. Hem, tukumbushe jina kwani Mpetisi unalikumbuka?
Sikumbuki.
Nani Maina?
Anaitwa nani yule dada?
Sio Maina.
Sikumbuki.
Mimi hapo msinishirikishe.
Mimi kuna watu nikiwatumia tu message watanikumbusha.
Jamani mimi bwana ngoja.
Kwenye hilo mnitoe, mimi sijazoea masuala ya umbea umbea, sitaki.
Ngoja kwanza. Yaani wewe Peti utuambie umemsahau. Mimi nimesema macho kuregea.
Ah, jamani.
Yani hapa tunajaribu kufanya highlights. Bado story kamili haijaanza.
Anaitwa nani jamani?
Mimi kuna mtu nitamuuliza atanipa.
Queen Mai.
Queen Mai. Anamjua.
Queen Mai.
Akaa yuko na Queen Maya hapa, tukasema afadhali Peti naye amepata tulizo, atatulia na nini.
Hey, Baba Kian na Queen Mai. Ndio.
Afu dada alikuwa anakaa anampenda.
Sana.
Nani Queen Mai?
Baada ya muda tena tunasikia karudi kule kule alipokuwa katoa talaka tatu.
Yaani unataka kuniambia Queen Mai anampenda kuliko nani?
Karudi.
Akatushuka. Hebu nawe usiturudishe nyuma, tunafanya highlight.
Usituchoshe, tunafanya highlight.
Baadaye tukaona karudi tena kule kule alikosema ametoa talaka
Watu wa Shimoni sisi tuna bahati mbaya. Watu wa Mapangoni.
Tatu kule.
kadhaa.
Wapi huko? Wapi? Kwa sababu kama mnafanya highlight muwe mna mention wapi?
Tuta mention mazungumzo yakianza.
No, tusichelewe ku mention. Ni highlight. Hata sisi watu wa Mapangoni tuna haki ya kujua hizo highlight.
Mazungumzo yakianza tutaenda kwa majina, usijali. Baada ya muda tena tukasia kule nako kimenuka.
Ehe. Wapi huko?
Paka kaa hapo, yule akaolewa ndoa kubwa.
Ehe. Nani?
Aliolewa.
Ni highlight hizi hazina majina.
Yaani pale ndo tukajua kwamba shangazi yangu kumbe hahongagi. Tukajua pale sasa.
Na mtu kaolewa na mtu mwenye mahela tajiri.
Mdomo huu.
Shajua.
Baada ya hapo yule kwa sababu yule ni mwanamke ambaye Peti ataenda atarudi.
Kuna shemeji na shem. Nishajua.
Ataenda atarudi, ataenda atarudi.
Kwa shemeji.
Mnaniondolea utamu wa highlights yangu.
Endelea highlight.
Ataenda atarudi, ataenda atarudi.
Highlight.
Alivyoolewa yule akaachika tena.
Akacheka Peti.
Tukasikia Peti karudi kule tena eti.
He, kwani alirudi tena baada ya ile ndoa?
Udada mbea sana huyu.
Uhondo.
As I said, Peti ana mambo mengi sana, kwa hiyo tutaenda tunaya class, tunayapa
Sana. Sana sana.
Tuna highlight.
taratibu.
Nasubiria.
Peti, kuna wakati ulifiwa na mama.
Ni last year?
Ni mwaka huu bwana.
Ni mwaka huu, mwaka jana?
Mwaka jana.
Mwaka jana eh? Kumbe ni muda vile.
Disemba tarehe 6.
Okay.
Ni mwaka jana. Na I think pia ni muda mchache sana ulikuwa umepita, ulikuwa umefiwa na mdogo wako.
Ya, mdogo wangu wa mwisho.
Ehe. Nataka kujua sasa hicho kipindi chote ambacho ulikuwa ukikipitia wewe.
Nilipitia kipindi kigumu sana. Kwa sababu kipindi ambacho mama yangu alikuwa na matatizo, kwanza alikuwa yupo gerezani. Na alikuwa ana kifungo, amefungwa ni 5 years, miaka 5.
Okay.
Katika gereza la Ifakara.
Morogoro kule.
Kiberege.
Hukumu alipatia kule kule au hapa afu akasafirishwa?
Hukumu ilitokea kule.
Okay.
Yeah, kesi ilikuwa kule ni Ifakara kwetu. Kwa hiyo yani nilipitia kipindi kigumu sana, kipindi ambacho mdogo wangu yuko Iringa anasoma namsomesha, na pia muda huo huo mama naye yuko ndani na anaumwa. Kwa hiyo nilijitahidi sana.
Alifungwa tayari anaumwa au alianza kuumwa akiwa gerezani?
Yani alikuwa tayari kashaanza ni kuumwa. Kwa hiyo alivyokuwa ni ndani ndo hali ikawa mbaya zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nilifuata taratibu na nikapata msaada wa kumtoa kule ni Morogoro na kumleta Dar kwa ajili ya matibabu. Lakini ni kabla ya hapo tulimfanyia ni kipimo cha CT scan na tukajua ni kwamba ana matatizo, kuna tatizo alisema, lakini hawakusema kwamba, wamesema kwamba inawezekana ni kawa ni kansa. Kwa hiyo wakasema tumpeleke kwenye hospitali za Dar zaidi. Kwa hiyo mimi nikafanya na utaratibu wa process za yeye ni kuhamishwa pale na kuletwa Dar Segerea. Baada ya Segerea akapelekwa Muhimbili. Baada ya kufika Muhimbili pale, daktari alisema kwamba hawezi ni kumruhusu tena arudi ndani kwa sababu walimfanyia vipimo na emergency wakamrudisha ndani tena. Lakini alipofika ni ndani ndo akawa na hali mbaya zaidi.
Hali ikazidi kuwa mbaya.
Yeah. Kwa hiyo ndo akarudishwa tena Muhimbili. Kwa kipindi chote mimi, kipindi ambacho mdogo wangu ametoka ni Iringa amekuja Dar, ni mzima, alikuwa haumwi. Na akafikia home hajaletwa bado.
Wakati huo mama ameshaletwa huko.
Kwa hiyo ni dogo alivyonikuja akaniambia anasumbuliwa na macho, anamsumbua. Mimi nimpeleka hospitali ya miwani na akapata miwani yake kama kawaida. Nikaona naye na akaa yuko nyumbani kwangu, yupo na mke wangu mtarajiwa, ndo alikuwa anakaa naye nyumbani. Kwa hiyo sasa nilipitia kipindi kigumu kwa sababu baada ya siku mbili tu mdogo wangu kaumwa tu malaria. Malaria, malaria, mara tukaambiwa pneumonia imemtafuna sana. Mimi nikampeleka Masana hospitali pale, na pale alikaa siku mbili. Siku ya tatu alinipigia simu ni usiku, akaniambia kwamba Petit bwana, tumeona hali ya mdogo wako ni imechange, kwa hiyo tunamtransfer wapi? Muhimbili. Kwa hiyo mimi nikaenda pale nikulipia na ambulance, tukampeleka Muhimbili, tukapata nafasi. Na tulipofika ni Muhimbili, alivyompokea tu emergency, walimpeleka ni moja kwa moja ICU. Kwa hiyo yani hali yake ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo pale napo alikaa siku mbili.
Okay.
Umeona? Huku nikawa nafuatilia masuala ya mama ni kuja mjini kutibiwa, huku na ni mdogo wangu yuko Muhimbili.
Hapo mama yuko Ifakara bado.
Umeona? Kwa hiyo siku ambayo ni mdogo wangu anafariki ndio siku ya kibali cha mama kimetoka.
Haya, Petit, tutaendelea.
Uhondo.
Tunasema tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Tuliishia Petit anatuelezea situation ambayo mdogo wake ndo yuko ICU na huku
Yeah.
Mama ndo anapata transfer ya kuja Dar es Salaam.
kutoka Ifakara ambapo kule alikuwa anatumikia kifungo. Sasa tutakuja kuendelea hapo, ila huu ni ule muda wa jogoo.
Yeah.
Kumbuka ndo time yake, lakini yupo kwenye majukumu mengine.
Yuko
Petit, tunaamini unamjua jogoo vizuri, kazi zake za kuwika. Kuwika na kutoa lile jambo linalo kuchukucha. Sasa hebu tupe jogoo wako wewe leo.
Na jogoo ana kazi nyingi. Jogoo ana kazi nyingi. Wika, wika.
Wika yani tuna maana uwike.
Wika.
Jogoo leo anaika kwa Petimani au sio?
Ndio. Petit leo umeulamba yani.
Yani
Leo ndio leo.
Leo ndio leo leo.
Nyumba anayotoka ndio inayosababisha hayo.
Kwa hiyo ameandaliwa.
Unaelewa, huyu anaandaliwa sasa hivi. Kwa sababu muda mwingi akirudi anacheza na mtoto.
Ila mama si analea.
Sasa ili asitoke akawa ananuka shombo ya maziwa na analea mtoto sasa hivi, anaandaliwa huyo.
Vazi la kutokea nyumbani.
Mama Nani ule mwanetu?
Mama Kian.
Kian.
Kian, mama Kian anajua kabisa huyu bwana anatoka. Anapigwa pigwa perfume, ananyoshewa hivyo. Saizi mama Kian yuko na Kian saizi, msikilize baba.
Leo hatari. Haya wika.
Yaani Kian mwenyewe hata siku sita hana.
Kwa hiyo hapo jogoo, yani na maana
Vitu usivyovipenda.
vitu kitu nisichokipenda.
Vinavyokusumbua ambavyo upendi, hivyo watu wanafanya au umefanyiwa.
Kitu mimi nisichokipenda binafsi ni kitu ambacho shutuma ambazo napewa mimi simhudumii mtoto wangu.
Huyu mtoto yupi? Maana yake una wengi.
Mtoto nani Taraji?
Taraji, yeah.
We.
Wewe.
Ni shutuma ambazo ninazopewa mimi simhudumii mtoto wangu. Lakini mimi yani sio kwamba nisimhudumii ni mtoto, lakini nafasi ya kupata kwa mtoto ni ndogo sana ya kumuona, kukaa naye, kukutana naye niseme. Lakini tunakuwa sawa mimi na mtoto wangu pale ninapokuwa nipo kwenye mahusiano na mama yake.
Wewe.
Oh, kwa mahusiano yakiisha na mtoto amemaliza.
Lakini mahusiano yakiisha na mimi nimeblokiwa, mtoto siruhusi kumuona, siruhusi kupiga simu kwa mtu yote kumuona mtoto, lakini napewa shutuma simhudumii. Nikipeleka vitu vinarudishwa. Umeona Vitu vingi sana ambavyo viko nyuma watu wengi hawavijui, lakini watu wengine wanakaa tu kuni attack. Mimi sio mjinga.
Wanaongea wajuu ya nyuma huko.
Mimi sio ni mjinga, nafanya ni vitu kwa sababu mimi na akili yangu pia najua mimi ndio nimemtafutia mtoto wangu ni shule ya East Africa, na ndio nimempeleka ni kuanza la kwanza, na nimemlipia temu ya kwanza na nimetumiwa ni temu ya pili kwa sababu nilikuwa sipo.
Aha. Aha.
Wakati ulikuwa kwenye mahusiano sasa ina maana. Maana bila hivyo haviwi.
Hivyo vitu mimi natumiwa, simuoni mtoto wala siongei naye mtoto. Lakini vitu hivyo napewa mimi niendelee kuvifanya.
Ndio.
Yaani kwamba nimhudumie ni mtoto, lakini uhuru wa kumuona sina, kuongea naye kwenye simu sina, umeona, wala njia yote mimi ni kumuona ni mtoto haiwezekani.
Umeblokiwa.
Lakini nikiwa naye ni kwenye mahusiano, mtoto saa yote nitaka nikumuona, hata saa 8 ya usiku namuona, umeona.
I say.
Kwa hiyo ni kama mtu anakublackmail. Kwamba hatuna chochote cha kuhusiana hapa kimapenzi, basi na watoto wako sahau au mtoto wako sahau.
Ya, na
Si ndio?
mimi pia niliona ni swala hili kwamba mimi mtoto wangu Taraji na nampenda, umeona? Kwa hiyo nikaona nifuate zile sheria labda zitanisaidia. Nikaenda kwenye dawati.
La jinsia sasa.
Ulienda dawati la jinsia?
Ustawi wa jamii huko.
Nilielekezwa na mtu niende Nimbweni, kuna mtu ni mmoja dawati nimuone pale, anaitwa Adija. Nilienda, nilikutana naye, nilimuona, nilimuelezea matatizo yangu na barua ikaandikwa ya kwanza, ikaenda kwa mwenzangu, hakuja. Ikaandikwa ya pili, hakuja. Ikaandikwa ya tatu ndo akaja. Umeona? Lakini alivyokuja ya tatu mimi nilikuwa sipo. Nilikuwa nimesafiri, niko safari.
We.
Lakini nilivyorudi nilikwenda kituoni ili kujua kesi yetu inaendeleaje, ili tuitwe tuwekwe chini wote. Yeye aniambie anataka mimi nimhudumie ni mtoto kwa staili gani, kwa sababu ni kama sasa hivi sina njia ya kumhudumia, na mhudumiaje?
Na kila kitu wanafanya wenyewe.
Na nikipeleka ni vitu ni kwao anavirudisha labda havitaki, umeona? Sasa na njia gani ya kumhudumia? Lakini kwenye mitandao anakaa aniongelea mimi simhudumii ni mtoto. Umeona? Na mimi yani nina risiti za shule ambazo namlipia ada mtoto nazo.
Tanganyika huko.
Umeona?
International.
Lakini mimi sio ni muongeaji kusema bwana risiti hizi hapa naziposti sijui nini. Mtoto na
East Africa akasema na wewe acha kuchanganya madesa.
East Africa iko hapo Mikocheni, si ndio?
East Africa. Hii story imenihuzunisha jamani mimi.
Naijua shule.
Ndio maana nimechanganya.
Sasa inafikia ni kipindi yani kwamba mtu unakaa kimya sana, lakini yani unaona maneno yanakuwa mengi too much.
Tuendelee.
Mtu anakuwa kuniattack.
Kwa sababu watu wanaanza kukuattack.
Mimi sio ni mjinga. Mimi kama ningekuwa nisiweze ni kumhudumia ni mtoto wangu, dawati nimefuata nini?
Yeah.
Nisingeenda dawati.
Yeye ndo angetakiwa kwenda dawati, sio wewe.
Sio ni mimi, angeenda yeye kunishtaki yani kwamba nisimhudumie ni mtoto, lakini yeye mimi simhudumii ni mtoto, anaongea tu kwenye interview.
Yes.
Mimi sio ni mwongeaji wa kwenye interview wala ni kujibishana naye.
Kwa mara mwisho umemwona mtoto ni lini?
Ni mwezi wa 3 nakumbuka.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Kuongea naye kwenye simu, video call,
Kuongea naye kwenye simu, kuna siku moja bibi yake alinipigia simu, alikuwa anatoka airport. Ndo nakumbuka.
bibi yake Taraji, upande wa mama.
Bibi yake. Yeah. Ndo alinipa naongea naye, ndo sikuongea naye tena. Yaani hiyo ndo mara ya mwisho nimeongea naye Taraji.
Lakini naonaga kama bibi mnaelewana eh?
Sana naonaga hata mimi hivi.
Bibi tunaelewana sana. Kiasi kikubwa sana. Mimi sina tatizo kabisa na mamake. Sina tatizo na mamake, na tunaongea vizuri na mamake, na najaribu nikumwambia ni mama sawa, ndio mimi hivi na hivi, lakini naomba ongee na mwenzangu, mwambie basi sio anafanya interview anaongelea sifanye hivyo, kwa sababu mtoto sio wangu mimi peke yangu.
Shida
Kama mimi sina pia na yeye kama mama yake, kama ni anacho Anaweza kutoa. Sio ni kila siku ni mtoto kwa ndo ahudumiwe na baba basi ndio baba amhudumie mtoto tena hivyo. Umeona? Na sisi muda mwingine kama mimi muda mwingine nakosa. Kwa hiyo anaweza kunisaidia. Ni sio tatizo kwa sababu tunasaidiana, ni mtoto wetu wote. Umeona?
Ndio.
Lakini mwenzangu naona kwenye swala hilo na nimefuatilia dawati nimeona sipewi ni msaada kwa sababu
Hiyo inaitwa co-parenting.
Licha ya hivyo wanaume, na hiyo ndio tunasema wanaume tumeumbwa mateso.
Umesikia eh? Mtakiwa mco-parent vizuri.
na mimi nimeona nisipewi ni msaada wa dawati kwa sababu nilivyorudi nilienda nikauliza, bwana nilikuwa nimesafiri na nilikutaarifu nimesafiri.
Hiyo.
Mwenzako alikuja nikaambia sawa, mimi nilikuwa nisipo, mwite basi aje, na rushwa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa.
We.
Hao madawati nao ni majipu mengine ya kutumbuliwa.
Mpaka mimi nimefanya nini? Nimeliacha hilo swala tu. Umeona? Lakini kiukweli msaada wa dawati sikupewa msaada wowote.
Sio peke yako, wengi wanakwenda kwenye madawati, madawati ni jipu jingine.
Sikupewa. Sasa sijajua mwenzangu alivyoenda yeye kaongea nini au mwenzangu ana nguvu kuliko mimi labda amefanya lolote, umeona?
Wanawake tukikutana ana lolote ule.
Si ndio hivyo unajua eh?
Kumbe ndo mlivyo eh?
Saa nyingine.
Sio wanawake, Dina, mimi nikwambie watu wengi ambao wanakwenda hizi kwenye madawati ya jinsia, ustawi wa jamii, kwenye masuala ya mtoto, ufuatiliaji wao ni sifuri.
Dina kamaliza. Mkikutana nyinyi jambo hilo.
Wewe neno langu sio sheria.
Yani ni sifuri kabisa.
Peti, wanaume tumeumbwa mateso baba.
Nimesema inawezekana yule alienda akajielezea kwa namna yake, watu wale wakahisi yeye yuko sawa, huyu hayupo sawa.
Yuko perfect.
Kwa hiyo wakaona watupilie jambo lake alilolipeleka kwenye dawati.
Au anakuchukulia tu wewe
Ni kweli.
Basi hiyo ilikuwa ni jogoo ya kwake Peti.
shemeji.
Amewika, ameliacha jambo.
Bwana, wakati Peti anaelezea jogoo yake, nimemuuliza huku pembeni.
Madam Hadija.
Ulienda kwa afande yupi? Umeelewa?
Ndio.
Akamtajia Madamu Hadija hapa. Afande Hadija. Hiyo madamu umeiweka, sio yenyewe.
So official ni
Ni afande.
Afande Hadija.
afande.
Afande Hadija tumefanya naye kampeni ya afya ya akili
Okay.
Yeah.
ambapo tulikuwa tukizunguka kwenye mwanamke wa shoka wakati tunafanya kampeni.
Yeah.
Maeneo mengi tumemwalika kuongea na wanawake kuhusiana na mambo ya unyanyasaji, si madawa kufika kwenye
Nakumbuka tumetembea naye.
Wao kama dawati ile.
madawati, kuelimisha kuhusu dawati la jinsia. Na hata hapa tushamwalika kwenye Uhondo.
Tulikuwa naye hapa. Walikuja wawili.
Semina ya afya ya akili alikuja na aliweza kuzungumza na wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema wewe tumpigie simu. Nimempigia kaongea, sema sikumweka hewani kwa sababu sijamjulisha kwamba labda tuko hewani unaweza kusema hapana. Kaniambia ni kweli.
Kwamba yeye amepokea kwenye dawati lake.
Kwenye dawati lake alipokea malalamiko ya PT na alivyowapangia ule wakati ambao sasa ndio wanakuja wale, huyu akawa amesafiri.
Okay.
Ehe, akasema sasa hivi kastaafu. Upo?
Nakusikia na nimemsikia.
Ehe, kwa hiyo kwa sababu kastaafu, uzuri yule alikuwa anasikiliza. Kwa sababu amestaafu, ni muunganishe, akamuunganishe na mwingine ambaye yuko pale ili waweze kusikiliza upya swala lake kama bado ana interest. Umesikia?
Interest lazima iwepo.
Basi ni hivyo.
Anaonekana interest bado anayo.
Tuendelee na mengine. Na pale ambapo tuliishia Peti, uko unatuelezea sasa, maana tumesema tunaenda mbele,
Tunarudi nyuma.
Tutarudi nyuma.
tunarudi nyuma. Tuliishia wakati unatuambia kwamba mdogo wako sasa ndo alikuwa yuko ICU, hali si hali, na kule umepata kibali cha kuweza kumhamisha mama kuletwa Dar es Salaam.
Yuko ICU. Hadi hali. Yeah. Kwa hiyo pale sasa mdogo wangu yuko ICU na huko nimeambiwa ni kibali ni kimetoka, mama analetwa ndani ya siku mbili. Na siku mbili hizo ndio siku ambazo mdogo wangu alifariki katika hizo siku mbili. Kwa hiyo siku ambayo mama analetwa mjini ndio siku ambayo mimi nilikuwa namzika mdogo wangu.
Mdogo wako.
Kwa hiyo mama anafika, napigiwa simu na maskari kwamba bwana mama yako ameshafika Segerea, ndio mimi niko makaburini pale namzika ni mdogo wangu.
Okay, mama mlimwambia
Mama alikuwa juu.
Kwa hiyo nilichofanya mimi kwa sababu ya hali yake, mimi nilienda ni gerezani pale, nikaambiwa kwa wale walikuja nayo mama yako hatuwezi tukampa taarifa kama hiyo.
wakati huo ambao Kwamba mwanae kafariki.
Yani kwa sababu alikuwa na hali mbaya sana, hata nikutembea alikuwa hawezi, alikuwa anabebwa ni kwenye machela. Umeona? Kwa hiyo ni ngumu sana, tulishindwa ni kumwambia mama, na pale akawa yuko hospitali. Yani Katolewa ni kule kaletwa hospitali sasa. Kwa hiyo tukawa tumekaa hospitali pale na kitu ambacho tunataka ni kumwambia lakini tunashindwa.
Hamjui pa kuanzia.
Na ukizingatia mtoto wake wa mwisho tena.
Ndugu tulijipanga ndugu wote ni kwenda kumwambia na mjomba wangu nini, lakini tulishindwa kwa sababu tulifika ni pale daktari akatuambia bwana huyu kwa hali yake aliyokuwa nayo hamwezi kumpa taarifa, kama la mkimpa taarifa nyinyi mtampoteza nao ni kutaka kuna vitu vingine.
Mtamshtua.
Kwa hiyo tulishindwa ni kumwambia mama, lakini vile nilivyokuwa naenda hospitali mimi nilikuwa naenda sana kwa sababu asubuhi, mchana, jioni nilikuwa niko pale, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimpokea ripoti zake zote. Kwa hiyo nikienda pale ni sometime ananiuliza bwana vipi Tino? Yuko poa, yuko chuo? Naambia yuko poa, yuko chuo. Ananiambia endelea vizuri, naambia endelea vizuri. Anakula, naambia yuko poa kabisa. Mpigie kwanza simu. Yaani akiniambia hivyo mimi nachanganyikiwa, yani mpigie simu.
Unakuja na uongo gani sasa?
Yaani najizungusha pale, nitajizungusha, nitapiga mara ni simu haipatikani nini. Sasa unajua ni Muhimbili pale ni kuna watu wengi. Na yeye ni mama yangu alikuwa ni muongeaji sana. Akimwona mtu mjua Peti, mimi ndo mama yake, unajua. Sasa kuna mtu sio alimwambia bwana mimi ndo mama yake Peti.
Oho.
Akaambia oh mama pole sana. Juzi umefiwa na mwanao. Si ile nikabidi ashtuke mama. Nimefiwa na mwanangu. Kwa hiyo nilivyoenda mimi akawa amenibadilikia, bwana mtaka mwanangu aje na unajua. Lakini tukaambia bwana mtoto yupo, hamna tatizo, yani kama unataka aje, ngoja sisi tumwambie tu stop shule kule aje.
Arudi.
Ah basi kama anasoma mwacheni. Katulia, lakini akawa tayari kama kuna vitu ambavyo na na pale tukasubiri majibu.
Kama mama tena.
Majibu yalivyotoka ni akawa na kansa ya mapafu na ilikuwa imemtafuna sana. Kwa hiyo tukaambiwa anatakiwa ni kuanza ni drip za mionzi, na ndio alianza dozi ya drip ya mionzi mara moja, lakini ile dozi alivyoanza kuitumia ni ile dozi ndo na hali yake ilianza kubadilika zaidi yani. Umeona, kwa sababu ni dozi yani tuliambiwa ni ina nguvu sana.
Waga inasumbua.
Kwa hiyo mimi ndo nilimpeleka kwenye kuwekewa ni dozi, nimeona hali yake, maumivu alikuwa anayasikia, lakini baada hapo siku ya pili nilivyokuja akawa na matatizo ya kupumua. Umeona? Kwa hiyo ndo nikamkuta wamweka kwenye mashine. Anapumulia mashine. Pale tulikaa naye kwenye mashine ndani kama siku 7 hivi. Siku ya 7 ndo akafa.
Muhimbili hapo.
Muhimbili.
Okay.
Siku ya 7 ndo akafariki. Lakini alikuwa amefariki yuko chini ya ulinzi. Na Muhimbili pia pale alikuwa na pingu. Umeona? Yaani kwenye kitanda ambacho anacholala.
Uhondo.
Tuko bado na Petit Imani tunaongea. Ni bwana harusi mtarajiwa.
Yeah.
Tuliona amemvalisha pete Mama Kian. Na ilikuwa ni ile siku ambayo ameenda hospitali. Tutakuja huko, tumesema tunaenda mbele tunarudi nyuma. Nataka kujua mpaka mama anafariki, mlibahatika kumueleza ukweli kuhusu mwanae au ndio itakavyo imekuwa hivyo ilivyokuwa?
Kiukweli kutokana na hali ya mama alikuwa nayo, tulishindwa kumwambia ukweli. Kwa hiyo mpaka ndio mauti unamkuta, hatukufanikiwa kumwambia ukweli wote kwamba mtoto wake amefariki. Tulishindwa kutokana na hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Na alikuwepo kwenye mashine, akitolewa mashine tu anakunywa uji labda anarudishwa kwenye mashine tena. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana ni kumwambia kwamba bwana mama hivi na hivi, kwa sababu tulikuwa tunamuombea tu awe sawa ili tuweze ni kumwambia. Tulikuwa tushajipanga jinsi ya kumwambia,
Lakini ndio haikutokea tena.
Haikutokea, hatukupata bahati.
Okay, unajisikiaje ama ulipata picha ipi kwamba mpaka anaenda hajui?
Hana taarifa ya mwanae.
Au inakupa picha ipi au matumaini yapi au unahisije? Kuna ile unasema watakutana huko huko.
Wameshakutana sasa.
Yani mfano, yani sijui wewe tunaongea na wewe.
Hiyo mimi inaniuma sana. Inaniuma sana. Yaani inaniuma kinoma. Kinoma kwa sababu mtoto niliachiwa mimi na mama. Na yeye ndo aliniambia mimi nimwangalie.
Mwangalie mdogo wako.
Na mimi nimejitahidi kadri niwezavyo. Lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi kuliko sisi tulivyokuwa tunampenda. Kwa hiyo Mimi najua hata kama ni mama na alipo anajua kwamba sisi tulitamani ni kumwambia, lakini tulikuwa hatujui ni njia gani ambayo tunaanza nayo ni kumwambia ni kutoka naye na hali yake. Nimeomba sana misamaha kwa hilo. Nimelia kwenye kaburi lake sana kumwambia kwamba nisamehe kwa hilo swala. Yeah.
Okay. Unahisi labda watakuwa wameonana?
Dina, ni Mungu huko.
Ni swali bwana nauliza, wewe ina vipi lakini?
Wameonana wapi?
Wewe mwache yeye ndo anieleze. Sina mtaka, unajua kuna zile imagination za kuhisi kitu.
Yeah. Wameonana.
Sijui kama yani sijafikiria ni vitu hivyo, yani kama wameonana au hawajaonana, lakini ni kitu ambacho ni kuna tamani sana ya mama kujua kwamba Tino tuko naye, lakini nishindwa. Yaani vitu vingine wa kusema wameonana sijui hawajaonana, kiukweli ni ngumu sana.
Okay, pole, pole sana Petit.
Pole bwana.
Kwa sababu ni wakati uliupitia kwa yani kwa kufululiza.
Pole.
Unajua ule mtihani tu wa mama kuwa jela, kuwa gerezani.
Yeah.
Ulikuwa ni mtihani.
Yes.
Mama yuko mbali, unajua hicho kitu kisikie tu.
Hicho kisikie tu. Kwa hiyo mitihani ilikuwa ni miwili. Mama yupo gerezani.
Lakini wakati mama yuko gerezani mdogo wake hakuwa anaumwa.
Alikuwa mzima.
Hakuwa mzima, then ghafla anaumwa. Huku unapambana, mama anaumwa, umlete kutoka Ifakara alipokuwa amefungwa, anatumikia kifungo aje Dar es Salaam. The time anakuja da, mdogo wako kaumwa, muda mfupi kafariki. You know? Yani ni kipindi ambacho kisikie tu.
Wala hutaki
Mtu akikizungumzia.
Viatu vyake waga havitoshi.
Kwa hiyo pole Petit, pole pole. Yani ni wewe na Mungu tu ndo mnaweza kuelewa.
Yeah.
Lakini mwanadamu ni mwanadamu kuelewa ni ngumu sana.
Huo wakati.
Na wanasema mtoto wa kiume anaambia jikaze.
Kwa hiyo inabidi ujikaze.
Jikaze.
Na inaonekana umejikaza kweli.
Yeah.
Ya, hata hivyo Petit amejikaza.
Nimejitahidi sana kiukweli, japokuwa ilikuwa ni ngumu ni kuamini kwa sababu ni mdogo wangu, ni mdogo na miaka 25. Unajua, alafu ndo alikuwa ndo mwaka wa pili Yeah.
Chuo.
Yaani mwaka huu alikuwa anaingia mwaka wa 3.
Na Zawadi yupo, na dada yako anaitwa Zawadi.
Yeah, Zawadi yupo na ameolewa na anaishi Temeke na mume wake.
Kwa mama mlikuwa wangapi?
Kwa mama tulikuwa 5. 6. Kakaangu wa kwanza. Dadangu wa kwanza aitwa Zainabu. Hamolewe kwa Tegeta. Kakaangu wa pili anaitwa Ali. Huyo Ali alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Huu ni mwaka wa 6, kwa hiyo Hatujui, tushamtafuta sana.
hamjui yuko wapi. Kwa hiyo umesema kuna kaka yenu alipotea, huyo alikuwa wangapi? Watatu.
Yeah.
Kaka yetu alipotea ni wa pili.
Wa pili, wa tatu yuko?
Wa tatu ni kakaangu pia naye anaitwa Asman ambaye ni alifariki.
Huyo alipoteaje? Yani aliyeyuka, alikuwa haijulikani.
Yani Alikuwa anavuta unga. Kwa hiyo akawa ni msumbufu sana. Nyumbani. Sometimes anapotea wiki, wiki mbili, tunaambiwa kwa polisi, tunaenda kumtoa, tunaambiwa amepigwa, tunafanya hivi. Yani tumehangaika naye sana.
Okay.
Lakini hii ya mwisho alivyopotea ndo hatujamuona tena, tushamtangaza sana.
Wa pili huyo?
Huyo wa pili tushamtangaza sana lakini hatukufanikiwa kumpata.
Miaka 6 sasa.
Na mpaka tunasoma visomo sana kwa sababu hatuwezi kusema mtu kafa kwa sababu ni vibaya. Kuongea mtu ni kafa na bado ni hujajua.
Hamjui chochote.
Kwa hiyo tunaendelea ni kumwombea tu dua kama yuko hai. Sawa.
Apatikane.
Na alikuwa hapa da?
Alikuwa da hapa hapa.
Oh, okay.
Na sio kaida yake kupotea hivyo, hata kama ni akipotea ana namba zangu za simu, akipata matatizo lazima atasema bwana mimi ni kaka yake na Petit Mani, kwa hiyo lazima mimi nitapigiwa simu, lakini sikuona kitu kama hicho.
Tutakusikia tena.
Na misiba yote inatokea, misiba ilikuwa public na imeenda hewani sana, kwa hiyo hivyo. Alafu kakaangu mwingine ndo alifariki na ajali ya gari.
Okay.
South Africa, anaitwa Osman. Alafu ndo nakuja mimi. Alafu ndo nakuja marehemu Tino.
Tino. Kwa hiyo ulikuwa ni wa mwisho, wa pili kutoka mwisho.
Umetaja.
Si Zawadi.
Yani ni akitoka yule Asmani anakuja Teddy.
Okay.
Alafu baada ya Teddy ndo anakuja mimi. Alafu mimi ndo nakuja Tino wa mwisho. Marehemu.
Okay, haya, pole sana.
Shapoa.
Ndio mambo tena na familia zetu hizi. Mambo ni mengi. Okay, Petit tumekujua kwa mambo mengi sana, maigizo. Umeanza igiza mdogo lakini siku hizi sikuoni. Sijakuona hivi karibuni. Umeapia wapi?
Nipo nafanya. Nafanya
Au umestaafu?
Tamthilia ya Wema Kalma.
Ah, kuna wakati ulikuwa kwenye Kalma.
Ya, nilishiriki.
Baada ya hapo hujashiriki kwingine.
Sijashiriki tena kwingine, lakini nikitokea nitashiriki.
Okay.
Yeah.
Mi kabla ya kuja kwenda mbali sana, mi nirudi kwa mwanao Taraji.
Yeah.
Taraji alipata bahati ya kuishi ama kukaa na bibi yake marehemu ambaye ni mamako wewe.
Taraji anamjua bibi yake. Na nisiwe nikupata muda sana nikukaa naye, lakini ile kumuona mimi nikiwa naye, nikienda kwa mama namuona sometime anakaa hata masaa mawili matatu anaondoka, yani hivyo kwa kumjua anamjua. Na pia Taraji alikuwa anamjua sana Tino.
Ah, okay.
Kwa sababu ni Tino alikuwa anampigia simu mama yake. Bwana naomba niongee na Taraji. Kwa hiyo akashajua kabisa huyu Tino.
Kuna baba.
Yeah.
Hivi urafiki wako na Wema kama umepungua kidogo, mko pamoja?
Mimi sina tatizo naye. Mimi sina tatizo naye binafsi.
Mbona umeanzia katikati?
Kweli kaanzia katikati.
Peti, si watu wazima kidogo eh? Umeanzia katikati tu.
Hamna ile son son mama do son son.
Kweli?
Eh?
Iweke vizuri baba eh?
Kuna wakati walikuwa wanapendana sana.
Eti son Yaani walipendana mno, yani ilikuwa son kwa son, kwa maana mtoto mtoto.
Kuna kitu kilitokea?
Huwezi jua.
Wema ni rafiki yangu sana. Na niko naye huu mwaka wa 13 au 14 wa urafiki wetu. Na tumesaidiana vitu vingi sana.
No.
Mimi na Wema. Na nilikuwa naye bega kwa bega kwa hali yote ambayo yeye anakuwa nayo. Awe nacho, asiwe nacho, watamkimbia watu wote, still mimi nitabaki naye, tukuwa naye. Lakini nilipofika Muhimbili, nilipopokea taarifa msiba wa mama yangu, nikaanza ni kuwapigia watu wangu wa karibu kwanza, kuwaweka on ili wajue kwamba mimi tayari nina tatizo. Kwa hiyo niliwapigia, nimpigia auntie, nimpigia mama. Nakumbuka auntie ndo alitoka ni kujifungua nahisi. Ya, alitoka ni kujifungua. Nikampigia auntie, nikampigia Wema. Ya, lakini Wema aliniambia ana shoot. Lakini mimi sijakasirika kwamba Wema hajaja kwenye msiba mama yangu. No, kwa sababu siwezi nijua alikuwa
Alikuwa na
Yeye mwenyewe alikuwaje?
na kitu gani, umeona? Ila mimi na Wema ni washikaji tena sana. Yaani kati ya watu wote Wema ndo rafiki yangu sana. Umeona?
Sana.
Yaani ni rafiki yangu sana ninachosema sana. Lakini taarifa msiba nilimpa, lakini tangia nilipompa taarifa msiba nikaja kumpigia tena ni baada ya siku 3 ambayo si tushazika.
Na wewe ndio umempigia simu?
Mimi ndo nimempigia. Nikaambia Wema, tumezika salama, kila kitu kimeenda sawa, nashukuru Mungu. Ya akaniambia poa, lakini kuna ni kauli ambayo aliitumia mimi sikuipenda. Umeona, mmezika salama, mimi mwenzangu ni kujigawa ndo nilishindwa kiukweli yani.
Kujigawa na jambo gani tena?
Kwenye lipi? Kushuti na kuzika.
Sina kushuti.
Na shooting. Okay.
Nikasema yeye akasema kujigawa ndo kashindwa.
Kushuti na kuzika.
Kwa maana alilokuwa anafanya ilikuwa muhimu zaidi.
Yeah, mimi nikaambia
Hilo lako lilikuwa la kusubiri sana.
Yeah, na wakati mimi hapo siku iliyotokea msiba, siku ya pili yake Wema siku nzima alikuwa shoot. Alikuwa tu kakaa tu location, na mimi si nipo ni kwenye Kalma. Najua nani ana shoot, Najua na kwenye group nipo, japokuwa alinitoa kwenye ni msiba, alinitoa kwanza ni kwenye group.
Unajua ratiba zote.
Lakini wasanii wa Kalma wakaniambia, si tumeambia da Wema aje kwenye msiba, lakini anasema atakuja, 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 atakuja. Umeona? Lakini usiku wake wa msiba mangu nikamwona Wema yuko wapi? Yuko Dina. Yuko Dina yeye na rafiki yake, simjui, ni new friend kwake. Yuko naye Dina, wanakula, wana enjoy na nini. Sasa mimi niko msibani na watu wengi pale kina nani kina
Rafiki mwanamume, rafiki mwanamke.
Wanakuuliza Wema yuko wapi?
Mwanamke. Nimekaa na watu wengi wanaonyesha bwana Wema mbona anakula Dina sijui nini. Mimi nikamwambia huyo haina shida tu atakuja, kwa sababu ni mama yake nilikuwa naye na dada yake mwanzo mwisho. Lakini Wema mimi alivyoniambia ile kauli kwamba ni kujigawa ameshindwa, mimi nikaambia Wema Mimi nikamtumia tu message nikaambia Wema, sawa kujigawa ni umeshindwa, najua kweli mimi urafiki wangu mimi na wewe sio, ukiacha kujigawa hata message kunitumia tangia nimekupa taarifa
ndio hilo kutatiza. Wewe wa kujigawa
Pole na matatizo.
msiba, hata message kunitumia kweli yani hata kuniambia bwana vipi unaendeleaje mmezika, hajaniambia chochote. Mimi mara ngapi nimejitoa ni juu ya Wema.
Kwa hiyo
Wanakufa wajomba zake, mimi naenda huko Masingida, wapi, kila sehemu misiba yao nahudhuria yote, kila kitu nafanya.
Familia wewe.
Ye kabisa, umeona? Lakini mimi nikaambia Wema ni umeshindwa kuja, sawa, nimeelewa ulikuwa na shoot na kazi ya watu. Mbona anti ameshindwa kuja, lakini ni mtu ambaye alikuwa ananipigia, bwana vipi, maziko saa ngapi nani, yani hivyo kunipa mimi ni moyo, kwa sababu nilikuwa
Naendeleaje?
Tuko pamoja.
nipo kwenye wakati mgumu. Mwezi wa 10 nimefiwa na mdogo wangu, wa 12 mamangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji faraja ya marafiki zangu ndewe bora sana ni kwangu mimi. Kwa hiyo mimi pale nikaambia Wema, bwana mimi nilishikwa na hasira kiukweli. Nikamtumia Wema nikaambia usinitafute, usinijue, sitaki mawasiliano na wewe.
Usinijue.
Na yeye ndo akaanza kunitumia ni message sasa ambazo sio nzuri. Oh, utajijua mwenyewe, sijui nini, mimi sijali. Yani zile message ambazo sizo tu kibinadamu na mimi na yeye tulivyo. Mimi niliona tu kama yeye, nikaona mimi sina umuhimu kwenye msiba ni mkubwa, ni kama mamangu. Sikutaka aje kwa sababu najua ni yuko busy na kazi. Yeye kunifariji mimi kama rafiki yake, mimi siwezi nikajua Wema kafiwa alafu nikakaa siku 3 sijamtumia hata message. Huo sio rafiki.
Kwa kutoka pale sasa ndio imekuwa kama hivi mpaka
Yeah, kwa kama kujitenga.
Yani mimi sijamuona tena mpaka leo yani.
leo.
Sijamuona tena nikiukweli, lakini nimesema ni kitu ambacho ni kiko kwenye moyo wangu. Niliumia, ile ni kauli aloniambia kujigawa, mimi kujigawa ndo nilishindwa. Na wakati mimi najua kwamba jana yake alikuwa free na akaenda hadi dina, masnapu, manini manini. Ule muda wa dina angetoa hata dakika 5 za kunipigia mimi simu. Bwana vipi? Mimi sitaki chochote kwake, simu yake tu inanifariji mimi kama rafiki yangu wa karibu. Lakini mwisho wa siku
Na unakuwa na majibu ya kuambia watu, mbona hatujamuona fulani?
mimi nikapata ni faraja kwa watu ambao sio watu, yani ni watu wangu lakini sio watu wangu, yani kama yeye.
Ambao ulikuwa ukiwapa umuhimu.
Wale kindaki ndaki.
Kuna msemo unasema kwamba kuna wakati kuna watu unawapa umuhimu ukihisi we ni wa muhimu kwao. Kumbe we wao wana watu wao muhimu.
Yeah, kweli.
Alafu kuna watu ambao wewe ni muhimu kwao ila huwa huwapi umuhimu. Stori za Petit ni ndefu.
Ndefu sana.
Sio ile imendaja, tunaenda taratibu hapa, tunazungumza, tunapiga story, tuko hatuna neno kabisa. Na tukitoka hapa tunaenda kula samaki.
Yes, Aisha ameshatengeneza
Kwa Aisha.
Kwa Aisha ununio.
kwa Aisha. Ununio.
Yeah.
Alafu kesho tunarudi tena.
Kesho tunarudi tena na Petit, maana story zake ni ndefu.
Aziishi. Mimi nataka nikwambie kitu Petit.
Now.
Ulikuwa unaongelea issue ya Wema.
Yeah.
Wema ni rafiki yako wa miaka mingapi?
13 alitaja.
Miaka 13.
13. Kwa situation ambayo umefiwa na mama na kilichotokea, unahisi ni hali ya kawaida? Unajua rafiki unamjua vizuri eh? Rafiki yako. Unaweza ukawa labda umemkasirikia ukihisi amekufanyia makusudi. Yaani kwa jinsi unavyomjua unahisi ni kawaida kufanya kitu kama hicho kwa rafiki yako?
Mimi kwa upande wangu,
Kwa unavyomjua.
kwa ninavyomjua, nahisi amenikosea. Kwa sababu gani unajua nikwambie?
Yes, kakukosea, lakini unarudi kwenye urafiki unajiuliza sio kawaida, sio normal, yani sio kawaida.
Ni yeye? Ni nini kilimkuta?
Ni nini kilitokea? Yani atakuwa alipatwa na nini?
Akijamkuta chochote. Kama kingemkuta mimi taarifa ningepata, kwa sababu ni kuna wasanii wa Kalma wengine ambao walikuja, sijamkosea.
Umemkosea? Kuna kitu umefanya labda ndo maana akaamua hivyo.
Sijafanya na mpaka hivyo vitu vyote. Yaani kwanza ni kuna vitu vingi sana ambavyo viko ndani hapo. Anamuona tangia mama yangu anaumwa, mtu aliyobahatika ni kuja ni kumuona mama yangu ni auntie. Yeah.
Msiba mdogo wako alikuja?
Msiba mdogo wangu alikuja.
Ndio maana nasema maybe katika ule urafiki unaweza ukajiquestion au kuna kitu akikosa au yeye mwenyewe hayupo sawa.
Hakuna dina, lakini sawa. Yaani hata kama mtu hauko sawa, hata kama nini, mimi sijataka yeye aje, kumbuka nimesema.
Au ulikuwa unataka hata simu
Ile care,
Yani hata kunifariji kwa
basi.
faraja.
message, bwana mmezika salama. Basi yani hivyo yani na mimi nijisikie. Ni sio mimi naona watu wengine ambao sio washikaji zangu sana.
Lakini mimi nimetoka kuambia hapa urafiki wa Petit na Wema msitie neno.
Yeah, hilo neno.
Hawa washagombana, urafiki ukarejea, maisha yakaendelea. Kwa hiyo wana miaka 13. Ndio maana namuuliza zaidi kwa sababu wanajuana, anamjua vizuri.
Mingi sana, mingi.
Labda kuna kitu au kuna tatizo au kuna situation alikuwa anapitia.
Hamna.
Unajua sometimes mtu anaweza kaa mzima mwili lakini mentally kiakili hayupo sawa. Sijui, ndio maana sasa wewe unamjua zaidi. Labda kuna kitu hakuwa sawa.
Au tusiwaingilie. Alafu nyinyi mlikuwa ni zaidi ya umama na usane. Si nilikuwa nasikia kuna mapenzi ndani yake.
No.
Usitie vitu ambavyo havipo.
Havija kutokea.
We.
Hajawahi.
Kwamba walikuwa wapenzi.
Naongea na mwanangu.
No, no. Mwanao vipi? Mwanao gani usijua habari zake? Una utoto gani wewe?
Kwamba alikuwa mpenzi wake au?
Huyu dada mbabaishi eti.
Nasikia kwamba Petit mara moja moja ilikuwa ni kweli eti alikuwa mkwe.
Usisikie sikie huo umbea. Huo umbea we dada ni mbea.
Hapana, sio kweli.
Hajakuwa mkwe.
Hajawahi kabisa.
Eti nasikia.
Wewe nao unaingilia nini maongezi ya mtu na mwanae?
Mwanae gani asiyejua habari zake? Huyu dada ni mbea.
Upo.
Kwa nini lakini?
Anyway, tuache hayo.
Acha hayo.
Turudi sasa hapa
Rudi hapa hapo rudi.
Msizwa. Mbona imetoka ghafla hivyo?
Ndio umbea huo. Ndio ukome siku nyingine.
Wanasema alikuwa rafiki yako sana, mshikaji kabisa.
Kwani Msizwa ni nani?
Mume wa mama mtoto wake.
Mume wake lini?
Aliyekuwa mume wa mama mtoto wake, unanivuruga ujue wewe dada.
Wewe mwenyewe nao unashindwa kutengeneza umbea wako.
Wewe nao unajivuruga, uweke umbea wako vizuri.
Haya, twende.
Dada huyu.
Huyu Msizwa ambaye alikuwa ndio mume wa mama mtoto wako. Wakati Taraji.
Mama mtoto yupi?
Wakati anamuoa
Mama yake nani? Sema mama yake Taraji, ukisema mama mtoto afu Taraji. Nyosha story.
Ani dada huyu baba hivi.
Msizwa ambaye ndo alikuwa mume mama mtoto wako Taraji.
Yeah.
Inasemekana kwamba alikuwa ni rafiki yako sana sana, tena wakati ule wakati anamuoa watu wengi walisema ni rafiki yako, ni rafiki yako. Urafiki wenu ulikuwa ni ule wa kindakindaki.
Hiyo ilikuwa ni story za watu.
Ndo utuambie urafiki wenu ulikuwaje?
Kwanza rafiki.
Msizwa alikuwa mshikaji kweli. Alikuwa mshikaji na hata kama Esma siku ambayo anakuja South Africa, mimi nilienda nikumpokea nikiwa na blaza yangu Tito pamoja na Msizwa.
Mwana kabisa.
Tito ni yupi? Mdogo wako?
Na mshikaji wangu mwingine.
Mshikaji maana.
Tukaenda nikumpokea. Bibi alikuja na rafiki yake yule wa kiume, rafiki yake wa kiume yule. Sitaki nikumtaja, lakini alikuja na rafiki yake wa kiume mwingine, shoga yake anayetembea naye.
Ha.
Kwa hiyo kaja tumewapokea.
Kumbe.
Mmeenda kumpokea wewe Msizwa ambaye ndo alikuja kumuoa na mshikaji wako mwingine.
Na yeye alikuja na rafiki yake.
Kwa maana yake mshikaji wako alikuja akamuoa mke wako.
Tukaenda tukala yeah.
Oh.
Ha?
Ulikuwa ni ushikaji kabisa au ulikuwa ule ushikaji unajua kuna ule ushikaji
Ni
Sasa wewe
wa ndoa?
ushikaji, ni
unaona huo sio ushikaji.
Kama
ushikaji na asingenimjua bila mimi.
Peti kama
Okay.
Yeah.
ulikuwa wewe kweli na yule jamaa washikaji, ile story niliyosikia ni ya kweli.
Ipi hiyo?
Ile siku ya harusi ya yule jamaa na mshikaji wako na yule dada mwingine, ulivunja nazi za kutosha.
Tunasikia ulienda kwa mganga hiyo siku.
Historia ya kweli.
Peti.
Peti ulivunja nazi.
Tuliambiwa alienda kwa mganga.
Ndio. Kama 800 hivi.
Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kwamba Peti umeumia, nani mama mtoto wako alivyolewa na Msizwa.
Usiseme umeumia, ni kuumia
Ameumia, ni rafiki yake, lazima angeumia.
No, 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 no.
umesema ni leo. Ili jambo ni la zamani.
No, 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 no.
Aliumia.
Ni kukomoana.
Uliumia.
Mimi najua
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Wewe subiri, Peti. Twendeni tukale samaki.
Lazima kaumia.
Ngoja ngoja. Twendeni tukale samaki kwa Aisha.
Lina tuombe maumivu.
Kesho ni siku.
Peti naye kamuingiza mtu mjini huyu kupitia kwa
Tutakuja kuendelea. Peti bado ana mambo mengi.
Wewe kesho upo kesho.
Kesho rudi hapa.
mama.
Ngoja kwanza.
Kuna Dodo huyu
Ndio.
Ikumbukwe kwamba Peti amemvalisha pete ya uchumba Dodo.
hajatuambia kakutana naye vipi?
Dodo.
Lini? Lini wakati tunasikia alivyo yule mkesi aliolewa na rafiki yake Peti afu akaachwa.
Eh.
Inasemekana Peti alikuja kurudi kumdate tena.
Ndio alirudiana.
Sasa alikutana na Dodo saa ngapi?
Na Dodo alikutana saa ngapi?